Salama.
Salama, unaitwa nani?
Stanley Tito Simiinga.
Stanley, tumesikia kwamba hitimisho la kwenda kujisajili kwenye laini zetu za mitandao ni tarehe 31 mwezi wa 12. Na kitu kinachohitajika pale ni kitambulisho chako cha taifa. Wewe unacho kwanza kitambulisho cha taifa?
Sijapata bado.
Bado hujapata. Ni nini hasa ambacho kinasababisha mpaka sasa hivi hujapata?
Sijajua kwa sababu nimeshaenda kujiandikisha karibu mara mbili. Alafu bado kitambulisho changu hakijatoka. Na sasa hivi tena sehemu hii ya tatu process zimekuwa ngumu sana za kupata kitambulisho cha taifa. Tunaomba kama wanaweza kutuelewa, aidha waongeze muda au walegeze masharti, yamekuwa magumu sana.
Ni kero gani hasa ambazo umezipata kwenye swala zima la kutafuta kitambulisho cha NIDA?
Namna ya kukamilisha zile fomu, kuna masharti mengi sana. Kila unapoenda unaambiwa haijakamilika urudi, na ukirudi unakuta foleni. Wakati huo huo unatakiwa uwe kazini kwa ajili ya kutafuta kipato cha kupata mkate wa watoto wa kila siku, na wakati huo huo tena ukapange foleni kule. Kwa kweli imekuwa shida sana.
Masharti hasa unayohitaji ni masharti gani?
Kwa mfano, wanataka kitambulisho cha cheti cha kuzaliwa uwe nacho. Sasa kwa umri kama wa kwangu, cheti cha kuzaliwa mimi nakipata wapi?
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekukwamisha wewe kutokupata.
Tatizo kubwa sana kwa sasa hivi kwa kweli.
Kwa hiyo na hauna mpango wote wa kupata cheti cha kuzaliwa.
Lazima nikipate, niko kwenye process na nimeshakuja kujaza fomu nyingine, mpaka sasa hivi ziko kwenye gari hapo. Nasubiri kwenda kuwapa mahakamani nikaape nikalipe hiyo hela, baada ya hapo niwapelekee tena.
Kwa hiyo nini hasa, nini maoni yako kuhusiana na issue nzima ya hivi vitu vya hizi process nzima ya NIDA?
Mimi nilikuwa nafikiria kwamba wahusika wa hilo zoezi wapunguze masharti yaliyopo, alafu vile vile na muda pia uongezeke. Watuongezee muda kwa sababu muda ukiangalia ni mdogo, ni mfupi sana kulingana na foleni ilivyo kule kwenye ofisi za NIDA.
Umesema unaitwa nani?
Stanley Titus Muyinga.
Shukrani sana. Mimi niko fresh. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Ramadhani,
Mkazi wa wapi?
Tabora huko.
Tabora. Bila shaka umejiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Ah, sijajiandikisha.
Kwa nini hujajiandikisha?
Basi tu nimeamua.
Maamuzi yako. Wewe huoni kama unakosa haki ya msingi ya kwenda kujiandikisha?
Ni kweli, lakini hiyo haki yenyewe unaipataje hata kama ukijiandikisha?
Yaani ni kitu gani hasa ambacho kimekusababisha wewe usiende kujiandikisha? Na imani kunakuwa kuna sababu ambazo zimesababisha wewe usiende kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Changamoto tu za maisha kama unavyoona wewe tunapitia hapa, lakini kusema kwamba yani sasa hivi kulingana na ugumu wa maisha mtu aseme kwamba nikajiandikishe, mtu anaona da, yani naenda kupoteza muda wangu, bora tu nifanye shughuli zangu. Kwa sababu hata ukijiandikisha wewe si unaona mwenyewe hamna kinachotendeka, hamna barabara, si unaona hizi barabara imeishia pale, hata kuimalizia hata hapa, afu wao wanakuja kusema wewe umejiandikisha. Sasa hivi kwamba uniambie sababu za kujiandikisha mimi ni nini? Kwa sababu kama tunachagua kiongozi alafu hautekelezi vile ambavyo unaahidi wananchi kwamba nitafanya hichi, nitafanya hichi.
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa hasa kilichopelekea wewe usiende kujiandikisha.
Ndio, kwa sababu hakuna kitu kinachonisukuma kwenda kujiandikisha, kwa sababu sioni chochote anachokifanya labda kiongozi wa eneo hili, unaona bora tu.
Kiongozi wako wa eneo hili unamfahamu?
E, namfahamu.
Alishawahi kwenda kumwambia labda kuhusiana na hizi changamoto ambazo mnaona labda hivi?
Kwenda kumwambia hatujawahi kwenda kumwambia kwa sababu kiongozi mwenyewe ukimwambia unaona kama unamkosoa.
Kitambulisho kinachohitajika ni kitambulisho cha nini? Cha taifa. Wewe unacho?
Hapana, sina.
Kwa nini hauna mpaka sasa hivi na una mpango gani?
Inabidi niende nikajiandikishe, lakini utaratibu kwamba nimeshindwa kwenda kwa sababu kila nikienda kule naona watu ni foleni ni kubwa sana kuliko hata benki NMB, kwa watu wanakuwa wengi.
Kwa hiyo wewe unakaa tu mpaka watu wapungue.
Sasa kwa sababu sisi wengine shughuli zetu hizi bwana, unaweza kukaa muda mmoja sehemu moja zaidi ya masaa 2. Kwa zaidi ya masaa 2 lazima nikatafute riziki. Nisipoenda kutafuta riziki watoto nyumbani watashindwa kula.
Kwa hiyo uko tayari laini yako ifungiwe tarehe 31 na muda umeshaenda kama unavyoona.
Nadhani kwa sababu wanasema hii serikali ya wanyonge, sidhani kama itakubali wanyonge wake tufungiwe line kweli kwa sababu ya kukosa vitambulisho. Nadhani labda tukaongezewa muda kidogo.
Wewe umejiachia ukijua utaongezewa muda.
Simu zetu wanapenda kuongeza muda. Unaona hata kuna kuandikisha, kuna kujiandikisha kuna ile daftari la serikali za mitaa waliongeza muda. Nadhani tena unaweza kuongeza muda tu.
Unahisi changamoto gani hasa ambazo zipo kwenye swala hili la kujiandikisha kwenye kupata kitambulisho cha NIDA?
Utaratibu wao wale NIDA nadhani sio mzuri. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nishai kwenda pale mara ya kwanza na sikwenda mimi, yani kuna mdogo wangu nilimpeleka pale. Yeye tayari alikuwa kashajiandikisha shuleni, kitambulisho alikuwa nacho tayari. Lakini kutokea kwamba changamoto moja kwamba jina lake walikuwa wamekosea la mwisho, alafu na mwaka wa kuzaliwa walikuwa wamekosea. Kwa hiyo sasa ikabidi aende kubadilisha ule mwaka na jina la mwisho. Lakini mwisho wa siku akasema twende ardhi kule tukabadilishe jina, tukaenda paka ardhi, tukajaza zile fomu zao tukalipia. Baada hapo tumerudisha yale majibu NIDA. Nikwambia tangia mwezi wa 8 mpaka sasa hivi dogo kitambulisho hajapata wala hajamtumia message mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo unawashauri nini hao?
Tangia mwezi wa 8 mpaka sasa hivi hajapata. Sasa je, mimi nikienda leo hii, sapata mwakani mwezi wa 6.
Kwa hiyo unawashauri nini hao wafanyakazi wa NIDA?
Washauri bana waangalie utaratibu wao, wabidi hata unaonekana tu mkurugenzi wa sasa hivi naye labda anakuwa na shida kidogo kama yule wa kwanza waliomtoa. Inabidi hata huyo watawi naye inabidi wamtoe kwanza. Kama yule wa kwanza walimtoa walishindwa kusimamia ipasavyo, nadhani hata huyo wa sasa hivi naye kashindwa kusimamia, kwa sababu kama angekuwa anaweza kusimamia yasingekuwa malalamiko mengi mtaani. Kwa sababu nikwambia mtaani kwetu hapa vijana asilimia kubwa hawana vitambulisho hapa. Hata kutoka kuangalia mwanzoni hana kitambulisho. Nadhani ni hilo tu. Nadhani uongozi ule wabidi wauangalie vizuri, waufikirie.
Asante sana.
Haya, asante dadangu.
Subscribe MCL Digital.